Vikabo. Taratibu za kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi waeleze. Msitafute majambazi, wauni. Naona kuna vijana wengi ambao wao kazi yao wataingia mle ndani ili kuweza kuchora ramani. Unajua kuchora ramani? Wanachora ramani, sio kuchora ramani hivi. Wanasema jamani, sasa tuko hapa, nyinyi kapigeni kule, kaibeni nani ng'ombe kule, sisi tuko huko. Huyo ni kuchora ramani. Au tukiwagundua tuwaondoe, sio jamani? Ndio. Kwa hiyo mtaweka utaratibu na mtapiga kura, bwana huyo hapana. Lakini mkishavianzisha, hata kiposho mwenyekiti wa kijiji, kama kuna nani kidogo kidogo, wawezesheni kidogo hapo kiposho, hata mtu anachangia ili viweze sio. Kuna wananchi wanajichukulia sheria mikononi, wao ni wababe, wanajeruhi watu, wanafanya uovu, wanavuta bangi, wale wanajichukulia sheria mkononi. Niombe tuachane na tabia ya kuchukulia sheria mkononi. Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Hata mtu mkigundua ni mhalifu, vikundi mtakavyoanzisha, msimpige, msimuue, msimjeruhi. Viongozi wapo, polisi kata, diwani yupo, mwenyekiti wa kijiji, serikali ya kijiji ipo. Pelekeni kwa serikali ya kijiji. Ila mkianza hata vikundi kwamba sisi ni vikundi, unamjeruhi, unampiga, utakuwa umekiuka sheria. Tusichukulie sheria mkononi, kwa sababu kuna mazingira mengine unaweza kukuta mtu akasingiziwa. Mtu kwa sababu anachukiana ameenda kukopa, akamnyima hela, anaanza fulani ni mchawi. Kumbe wanawaingiza kwenye ugomvi ambao unaubeba bila kujua maskini. Ugomvi wa mtu anaanza kueneza maneno, matokeo yake mnamuua mtu bila kujua. Jambo la tatu, tutii sheria bila shuruti. Tutii sheria. Viongozi wana sheria ndogo ndogo, kuna sheria za nchi. Tukizitii tutaishi maisha ya kistaarabu kama wastaarabu, kama wana Emboli tulivyokaa. Tusivunje sheria. Sheria inasema usiibe, wewe unaenda kuiba. Sheria inasema usiue, wewe unaenda kuua. Sasa sheria inasema usimpige mtu, wewe ni mbabe unampiga mtu. Ukifanya hivyo, sisi jeshi la polisi tutakushurutisha pamoja na viongozi. Tutakutaka tukushurutishe, tutakukamata, tukupeleke kwenye vyombo vya. Jamani, hapa kuna tatizo la ukatili mkoa wa Manyara, ukatili wa jinsia na watoto. Tunapopokea taarifa jamani, inasikitisha. Na Simanjiro hatuko salama. Tunapokea takwimu, watoto wamebakwa, tena wengine wanabakwa na ndugu zao wa karibu. Dunia watoto wa kiume sasa hizi tunaogopa, wanalawitiwa. Yaani mtoto mdogo wa kiume, zamani tulikuwa tunaogopa watoto wa kike, lakini sasa hata watoto wa kiume tunaogopa, tunaona. Na haya matendo yanafanywa na watu ambao wengine wa karibu. Shetani huyu ameingia, ametoka wapi? Watoto wa kiume tunaona, yaani kesi za kulawiti. Mbona mabinti wako wengi jamani, wako wanaona wako wengi. Kuna kesi nyingi nimeziona za Simanjiro, sitaji maeneo. Kuna watoto watatu walibakwa. Ukimuongea na mtoto anavyokuelezea, unasema Mungu wangu basi inatosha. Watoto wadogo tunawaharibu watoto. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja. Ukiona mtu ana tabia namna hiyo, toa taarifa kwa viongozi. Tuna viongozi serikali hiyo. Tusilie, tusifumbie macho. Lakini ninachokiona tunapatanisha. Tunapatanisha. Na wazazi wengine wakiona hivyo, mtoto kabakwa, kalawitiwa, inakuwa ndio fursa. Wanakaa mnakaa, tunalipa shilingi ngapi? Inakuwa ndio mtaji. Jamani, hiyo ni dhambi. Tuache hiyo tabia. Watoto wadogo wanalawitiwa. Watoto wadogo wanabakwa. Kwa hiyo ukatili wa kingono tuachane. Akina mama jamani. Akina mama bado tunawachukulia tu Yaani tunawanyanyasa.
Napenda tu niseme neno hili moja. Kwa kusubiri kwetu tulivyokuwa tunakusubiri, hatujategemea kama ungekuja wewe na kutuweka huru kwa mazungumzo uliyoyazungumza. Kwanza lile jina tu lenyewe lilikuwa linatikisa. Lakini mimi napenda nikupongeze kamanda kwa kuwa umezungumza lugha ambayo umetufanya, yani kwa maneno mengine umetufanya kuwa karibu na jeshi lako. Kwa sababu mara nyingi ukipita katika sehemu mbalimbali, ukimwona tu polisi kule unasingizia kitu kingine tu.
Ya, nashukuru bwana.
Mazungumzo ambayo mkuu ameleta hapa, ameleta mazungumzo mazuri sana na ametuweka huru sisi kama wananchi tuweze kuleta malalamiko yetu na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya kijiji. Mimi kama mama, kwa kweli matukio ni mengi ya uhalifu kama ubakaji, ulawiti na mengine mengi sana. Na kwa sababu tumewekwa huru leo, tuje tulete malalamiko mbalimbali. Kweli watu wanabakwa, watoto wanabakwa wadogo, wamama, ipo sana ndani ya kijiji. Imeniuma sana mimi, ndio maana nimekuja hapa. Kwa sababu wengi wanabakwa kweli na tunanyamazia sisi kama sisi wenyewe. Mimi kama kuna matukio yametokea tunanyamaza, hatuleti huko ofisini, tunamalizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na kwa vile leo tumewekwa huru, basi tuwe tunakuja jamani kuleta matukio mbalimbali.